Ndio, unadhani Young Africans huyu inakwama wapi siku hizi kwenye selection ya makocha? Kwa uchache.
Moja ya vitu ambavyo Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wana encounter na wanatengeneza disagreements of policy, yani sera zinagombana. Sera ya klabu inataka mafanikio tena makubwa, lakini mwalimu anakuja anashindwa kuwa na tactical switch ya klabu kwa maana ya kutengeneza mifumo bora, lakini pia unaiona timu inakosa ile kitu kinaitwa natural flow. Yani mashabiki wa Yanga wamezoea furaha, wamezoea kuiona timu inacheza, na bahati mbaya ama nzuri, moja ya mashabiki ambao wako makini sana kuangalia makosa tu ya walimu wanapokuja, naweza nikasema fan base ya Dar es Salaam Young Africans more than 100%, zaidi ya 100%. Mwalimu anapoletwa, mashabiki wa Yanga kazi yao ya kwanza huwa ni kuangalia mwalimu huyu ana mapungufu wapi, halafu analinganisha na timu ilikotoka, wanakuja wanatoa judgment ili kuona kwamba huyu mwalimu mliyemleta anaweza akakaa kwenye timu ama asiweze kukaa kwenye timu. Kumbuka Dar es Salaam Young African ile fan base yao ndio huwa ni watu wa kwanza kutoa judgment, kwa maana kwamba huyu mwalimu wenu mliyemleta, sisi hatufai, hebu angalieni kwa mpira ambao anaufundisha, kuna uwezekano mkubwa kabisa unaweza usitufikishe sehemu yoyote. Sasa umeniuliza swali vizuri sana kwa maana kwamba Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wanakosea wapi mara kadhaa, anakuja mwalimu anashindwa kudumu, anamfukuza, ama muda mwingine mwalimu anakuja anaipozesha timu, muda mwingine wanaanza kupitia shida wakati walizoea furaha. Ziko nyakati Young Africans anaweza akashinda goli moja, lakini hapa mjini Yanga imeshinda, unashangaa watu wote wana mawazo, yani mashabiki wa Yanga wana mawazo of course, kwa maana kwamba wameshinda goli moja, lakini wana furaha ambao wameizoea. Sasa ukijaribu kutazama, kuna vitu vitatu ambavyo Dar es Salaam Young Africans kuna muda wanavikosea ambavyo wakati wanamchagua mwalimu ambaye anatakiwa vitazame, ambavyo ni vya kiufundi zaidi. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa winning mentality coach. Mwalimu ambaye anaweza akaja ambaye tayari ndani yake alishakuwa na attitude ya kushinda mataji, acha kushinda mechi, kwa sababu kuna kuwa na mwalimu ambaye ni best ama ni mwalimu bora ambaye yeye karakta yake ni kushinda game. Sasa kuna utofauti mkubwa kushinda game ndani ya dakika 90 na kushinda mataji, especially kwenye mashindano makubwa kama ya klabu bingwa barani Afrika, ama mwalimu ambaye alishawahi kushinda mataji. Sasa ukiwatazama Dar es Salaam Young Africans mara kadhaa makocha wengi sana wamekuja kutengeneza CV kubwa na kutengeneza mazingira bora ya kwamba bara la Afrika likajua kwamba hawa walimu wana mbinu, hawa walimu ni bora, hawa walimu wana good management, wana portray leadership, lakini hawa walimu pia wanaweza wakatengeneza successful story. Kwa nini? Kwa sababu mara kadhaa Dar es Salaam Young Africans haileti walimu ambao walishatengeneza historia ya mataji. Huyu mwalimu aliyemleta huyu, naweza nikasema mimi kwangu kwa miaka hivi karibuni, huyu ni wa kwanza ambaye tayari kwenye kabati lake kama mwalimu, pamoja na kwamba alisimama kama an assistant coach ambaye ni senior, tayari ameshaweka 11 cups, makombe 11 ndani ya kikapu. Means ni mwalimu ambaye kwenye hali ya ushindi ya makombe anajua akilala akiamka watu wanashindaje kombe, anafahamu. Kwa hiyo jambo pekee ambalo Dar es Salaam Young Africans la kwanza wamekuwa walifati vizuri ni kutafuta makocha ambao tayari wameshaiprove dunia, especially wa Afrika, kwamba mimi ni mwalimu lakini na uwezo wa kushinda mataji na ninayo haya hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 yako kabatini. Kwenye hili umeona wameuanisha, wamepata mwalimu. Lakini jambo la pili ambalo limekuwa linawasumbua, namna ambavyo wanaleta mwalimu lakini at the end unamuona ni mwalimu ambaye anashindwa kwenda vizuri, ni kutafuta walimu bila kuoanisha mahitaji ya falsafa ya timu. Hili ni jambo ambalo pia limekuwa linawasumbua. Unamtafuta mtu bila kuoanisha, manake unapofanya evaluation ya kutafuta mwalimu unatakiwa ucatch up, ufanye recap ya falsafa ya klabu yako kwamba hii klabu inachezaje. Na bahati mbaya kwa sasa hivi Dar es Salaam Young Africans ipo kwenye philosophy dynamism, iko kwenye falsafa ambayo haieleweki na viongozi wameiruhusu. Sasa kama wataleta walimu ambao ni wazuri, anayeweza akaenda kwenye mfumo, mfano nyuma ilikuwa na 442, Sasa hivi muda mwingine wana change, wanakwenda kwenye 4-2-3-1. Wakileta mwalimu ambaye ni mzuri, ana uwezo wa kusimama kwenye falsafa ya Jangwani, hutaona Dar es Salaam Young Africans wakiendelea kufukuza walimu kwa sababu wameshindwa kupata matokeo, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans wana uhakika zaidi wa kushinda mechi za ndani kuliko hata nje. Maanake haya ndio makosa ya kifundi wanafanya.